Katika maisha yake kucheza mpira, Mrisho Ngassa amekuwa mfungaji bora wa ligi kuu mara hii akiwa Azam. Hajakuwa mfungaji bora akiwa sehemu nyingine yoyote zaidi ya kuwa Azam. Hawakumbuki. Akiwa Azam, Mrisho Ngassa akapata nafasi hali ya kwenda kucheza na Manchester United. Katokea Azam. Wakati wanatoa mfano kwa wachezaji wengine wakienda Azam wanapotea, nawaambia, na mmoja hapo kwa Domayo. Niwaambia Domayo amepotea kuja Azam. Waliobakia kwake wakati anawacha wako wapi ambao hawajapotea? Frank Domayo, sisi tumemchukua Frank Domayo. Domayo alikuwa amekatika, kuna misuli fulani kwenye miguu, nasema kuna misuli miwili unashika mguu. Mmoja umeshakatika akabaki na mmoja. Huo mmoja ndio alikuwa anautumia. Na kwa sababu unabeba mzigo mkubwa umevutika. Unafahamu kama umeshika labda kama chuma au nini umekivuta au mpira umeustretch mpaka kufikia kipindi pale pameharibika hivi. Ndio msuli ulikuwa unafikia hatua hiyo. Alikuwa anaelekea kubaki kutembea tu. Ndio hiyo mwanangu. Yuko alivyotoka Fei akachanganyikiwa. Fei ni mkubwa sana. Nikaamini kwamba Fei ni mkubwa sana kwa sababu huku ni nje ya Tanzania. Lakini Fei anapokewa namna hii, Fei ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama kuna watu wanaumia, wana haki waumie. Wana haki waumie, Fei ni mkubwa sana.
Sawa, tumalize. Ni mchezaji yupi ambaye huwa unatamani sana angeendelea kuwepo Azam, either ameondoka kwa kustaafu au ameondoka amerudi, ameondoka labda ameenda nje ya nchi,
Unajua wachezaji wengi ambao nilitamani wabaki wakati wanaondoka, sasa hivi wako out of prime. So kusema sasa hivi kwenye Azam huyu angekuwepo zitakuwa stand haki kwa ila kwa wakati wao kwamba sikutamani waondoke.
au unatamani kwa kipindi kile
Wengi sana. Wengi, yani sio mmoja tu, yani wote. Kipre aliniuma sana kuondoka kwake ya. Wote wakina Boko, kina Shua, kina nani. Mi mwanangu alikuwa mshabiki wa Shua, yani sio shabiki tu wa Azam. Mwanangu mimi shabiki wa Shua Boy. Yani siku Azam inacheza, baba nipeleke nikamuone Shua. Taifa Stars inacheza, baba nipeleke nikamuone Shua.
hajui hata wanacheza na nani.
Yeye anataka kumuona Shua tu uwanjani, raha yake ni Shua. Unafahamu? Kwa hiyo aliumia sana mwanangu na akaumia sana. Baba sasa Shua anaondoka sasa tunabaki na nani? Akaambia watakuja wengine, kwa bahati nzuri kaja Faisal. Sasa hivi kahamia kwa Faisal.
Hapo hapo sasa kwa Fei, miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi hawakumbuki au watu wengi wamesahau ni kwamba Mrisho Ngassa aliwahi kuichezea Azam na alipata mafanikio akiwa na kikosi cha Azam FC. Na kuuliza hili kwa sababu hata Faisal wakati anatoka Yanga anajiunga na Azam FC, wengi walitabiri kwamba atafeli, hatapata mafanikio. Ukiriletisha hizi scenario mbili, unawaambia nini mashabiki wa aina hiyo?
Kwanza mimi niwaambie hakuna mchezaji yoyote ambaye alitoka Yanga au kuja toka Simba akaja kwetu akafeli. Hakuna hiyo kitu. Hiyo ni propaganda ambayo wanaitumia watu kuwatisha wachezaji. Yaani wanatumia kuwatisha wachezaji au ile wanasema supremacy, yani kuonesha wao ni bora kuliko wengine. Nzuri sana umemkumbuka Mrisho Ngassa. Katika maisha yake kucheza mpira, Mrisho Ngassa amekuwa mfungaji bora wa ligi kuu mara hii akiwa Azam. Hajakuwa mfungaji bora akiwa sehemu nyingine yoyote zaidi ya kuwa Azam. Hawakumbuki. Akiwa Azam, Mrisho Ngassa akapata nafasi hali ya kwenda kucheza na Manchester United. Katokea Azam. Kwa hiyo unaweza kuwaambia kwamba njoo Azam ukacheza na Manchester United. Kwa sababu Ngassa amecheza mpira sasa, lakini alivyokuwa Azam ndio mpaka akapata nafasi ya kwenda kucheza na Manchester United. Mafanikio gani unataka zaidi? Ramadhani Singano. Singano alikuja Azam, Singano kabla kuja Azam, Singano alikuwa afikishi magoli 10 kwa msimu. Alikuwa afikishi, alikuwa anacheza goli 5 7 hapa hapo. Kaja Azam kafika mpaka goli 13 kwa msimu. Unataka mafanikio gani? Azam kaja Azam nani huyo huyo mwenyewe kwanza kwa Singano. Singano kaja Azam FC. Mitandao mikubwa ya Afrika ilimuita East African Messi. East African Messi. Jina la Messi alikuwa nalo tangu zamani. Lakini walikuwa wanajua tu humu ndani wanaishia Bonyoko, wanaishia wapi hapa hapa. Lakini East African Messi kaitwa na Afrika ilimuita East African Messi akiwa Azam. Unafahamu eh? So kuna propaganda zina watu wakaanza kumzungumzia Ngoma Ngoma Ngoma. Ngoma sisi tumemnusuru. Ngoma alikuwa hajacheza mwaka mzima. Ngoma alikuwa anaumwa. Ngoma kama alikuwa anaendelea kuacha kutocheza tena kwa sababu magonjwa yake alikuwa atibiwi au mtibu. Alikuwa anakwenda kuacha mpira. Alitelekezwa, sisi tumeenda kumtibia na kaja akaondoka hapa kafunga goli 11 kwa msimu. Kwa mtu ambaye kwa alivyokuwa yeye goli 11 ni mafanikio. Kwa sababu alikuwa hawezi tena kufikisha huko goli. Alikuwa ameshakata tamaa yule mtu. Frank Domayo, sisi tumemchukua Frank Domayo. Domayo alikuwa amekatika, Kuna misuli fulani kwenye miguu, unasema kuna misuli miwili unashika mguu. Mmoja umeshakatika akabaki na mmoja. Huo mmoja ndio kwa anautumia. Na kwa sababu unabeba mzigo mkubwa umevutika. Unafahamu kama umeshika labda kama chuma au nini umekivuta au mpira umeustretch mpaka kufikia kipindi pale pameharibika hivi. Ndio msuli ulikuwa unafikia hatua hiyo. Alikuwa anaelekea kubaki kutembea tu. Sisi tunampeleka hospitali ya kutibiwa, daktari anasema, "Hey, huyu mmecheza mpaka hivi?"
Mbona umemchelewesha sana?
Sema alikokuwa watu walikuwa wanamchoma sindano, wanamwekea barafu, cheza. Unafahamu eh? So alikuwa matatizo kama hayo, unafahamu? Sisi tumekuwa karia yake na bado amecheza Azam. Amekuja 2014, ameondoka nadhani 2022. Ameondoka 2022. Amecheza
Ukaenda na Mungu
akakaa kwanza nini afu ndo akaenda Namungo. Alikaa kwanza nyumbani kwanza kidogo. Lakini kama miaka 10 hivi. Na mimi nilikuwa nawauliza waliokuwa na Domayo huko alikokuwa wako wapi? Nyinyi mnasema Domayo ameenda Azam kaenda kupotea. Wakati huo bado hajaondoka Azam. Bado yupo. Kabla hajaondoka Azam, bado yupo Azam. Wakati wanatoa mfano kwa wachezaji wengine wakienda Azam wanapotea, nawaambia na mmoja hapo kwa Domayo. Niwaambia Domayo amepotea kuja Azam. Waliobakia kwake wakati anawacha wako wapi ambao hawajapotea?
ambao walikuwa naye.
Ambao alikuwa nao kule alikotoka yeye akawaacha wako wapi? Ambao hawajapotea? Hakuna jibu. Unafahamu eh? So hizo huwa ni propaganda tu.
Miongoni mwa makocha wakubwa ambao wameshawahi kusema kitu kuhusiana na Feisal ni pamoja na Emmanuel Amunike ambaye alikuwa ni kocha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kwenye AFCON 2019, lakini kocha Rulani Mokwena wa kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns, lakini sasa hivi yupo Wydad Casablanca, Wydad Athletic Club, amesema kwamba Fei ni European material.
Kwanza kwenye ile ya Emmanuel Amunike. Unajua kumtaja Amunike kwa kizazi hiki watu wasimjue vizuri. Lazima unapomtaja lazima umtaje kwanza vizuri ili watu wamuelewe. Ukiacha tu kwamba alikuwa ni nyota wa Super Eagles ambaye alifunga magoli mawili kwenye fainali ya AFCON ya 1994 na wakashinda ubingwa wa Afrika Nigeria. Sio tu hiyo haitoshi, lakini alikuwa nyota wa Nigeria waliofuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza 94 ile ile, lakini alikuwa nyota wa Nigeria waliochukua medali ya dhahabu ya kwanza kwa Afrika Atlanta Georgia 96 kwenye Olympic. Sio tu hiyo, lakini nyota wa FC Barcelona. Sasa hapa kwenye Barcelona tuelewane vizuri. Tuelewane vizuri, sio tuishie, tuongee vizuri. Ni Barcelona iliyokuwa ina Pep Guardiola kama nahodha,
Kama nahodha wa timu,
Barcelona iliyokuwa na Ronaldo de Lima,
kama mshambuliaji
Barcelona iliyokuwa na Rivaldo,
Brazil mwingine
Hristo Stoichkov,
kutoka yes,
Bulgaria, hatari mno, mtu mbaya sana kwenye mpira. Sio Barcelona ndogo, yani hiyo ni Barcelona ya watu nao wataja, yani ni watu wa, yani unajua unaweza ukazungumza katika zama zingine watu hawajui wachezaji, ukiwaambia wachezaji sasa hivi wanataja Haaland. Mzuri sana, yani anafunga kweli kweli. Lakini wale jamaa walikuwa wanafunga na walikuwa wanafanya na vitu vingine zaidi ya kufunga. Wale walikuwa superb kweli kweli.
Na
Amunike alikuwa kwenye timu hiyo. Kocha wao. Bado hata kabla Louis van Gaal, Johan Cruyff. Kuanzia Johan Cruyff anakuja kina Bobby Robson, anakuja Louis van Gaal. Hiyo ndio Barcelona hiyo ya nani ya. Kwa hiyo anapotokea mtu kama yeye anasema huyu ni mchezaji wa kucheza Ulaya, unatakiwa uelewe, yani unatakiwa uelewe huyu mtu ni nani, kwa sababu kaishaona watu, yani sio mtu tu katoka zake huko, mtu ambaye kaishaona, kamuona Dilima katika prime yake.
na amecheza naye
Dilima wa 96, 97, 98, wa miaka ya 90, miaka 2000 Dilima sio Dilima. Dilima anakuwa mfungaji bora kombe la dunia 2002, anafunga tu we bwana we Dilima 96, 97, 98.
moto,
We yule mtu alikuwa hafai. Yule mtu alikuwa hafai. Huyu 2002 anafunga, alibaki kama kina Haaland sasa. Anafunga sana.
lakini
Lakini vitu vingine hamna. We bwana we Dilima 97, 96 alikuwa mtu mbaya. Sasa yeye ndo kamuona, ndakacheza naye huyo. Alafu leo anakwambia huyu anaweza kucheza kule. Unadhani unaelewa maana yake nini? Rulani Mokwena sina haja kumzungumzia sana kwa sababu japo ni kocha mzuri, kocha mkubwa, lakini hana profile kama ya Amunike kwenye mpira wenyewe.
ya Munich
Ukiacha kwenye ukocha, Kwenye mpira wenyewe na vitu ambavyo kaviona kwenye mpira, unafahamu. So kusema kwa Munich inatosha kwamba Fei ni mchezaji wa namna gani. So anapokuwa anacheza mpira Fei, watu wengine tunatakiwa tukae na kuangalia, sio kukosoa. Hata kama akipiga nje, ujue kama hapo mtu yote angepiga nje. Yaani akipiga nje Fei, ujue hapo mtu yote angepiga nje. Hiyo ni Fei ujue. Kapiga nje Fei hapo hapawezekani. Yaani hapo hapawezekani.
Yeyote angepiga nje.
Hapo yote angepiga nje.
Kwamba
Fei akipiga shuti kipa angedaka kwamba yule kipa ni noma, angedaka shuti lakini mtu yoyote. Kama unabisha nenda Gine, kawaulize Gine, kamuulize kipa namba 1 na namba 2. Kipa namba 1 unamjua Gine?
kipa namba yupo Simba.
Namba 2? Oh, basi labda unaweza kumuuliza. Kama aliona nini kwa Fei? Kama unajua watu wa benchi ndio wanaona vizuri. Mtu wa uwanjani kuna vitu anaweza asione. Mtu wa benchi anaweza kaa anaona vizuri sana. Unajua unapata ile view nzuri kwa sababu unapata muda kuiangalia mechi nzima hivi. Kwa hiyo anaweza kama ameona vizuri sana. Kwa hiyo Fei anapokuwa anatajwa, anatakiwa atajwe kwa heshima. Na mimi naelewa sana watu wanaoumia na Fei. Nawaelewa sana. Hata mimi ningeumia. Hata mimi ningeumia. Mimi mwenyewe tu Fei yupo hapa leo hii natamani kugusa. Huwa namgusa gusa. Kuna kauli moja alishaitoa Buffon kwamba alipokutana na Messi kwa mara ya kwanza alikwenda kumgusa kwa kishauri.
Alikuwa ni Vincent Enyeama.
Alikuwa na Buffon.
Na Buffon, yes.
Na Buffon mwenyewe alisema alikwenda kumgusa kwa huyu ni mtu kweli, binadamu huyu.
Kwa hiyo na wewe Fei akipita
Wewe unamgusa wewe Fei kweli wewe. Wewe ni Feisal Fei Toto. Au Falasufi au wote pamoja lazima ufanye hivyo.
Zanzibar Finest.
Au Zanzibar Finest au Tanzania Finest. Lazima vyote hivyo vichanganye kwa sababu hiyo ni Feisal. Yeah.
Feisal Salum. Babu Zaka, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia naamini mambo yataendelea kuwa mazuri kwa sababu tutazidi kukutembelea hapa maskani kwako. Tumekuja tumefurahi, lakini tunatamani kuendelea kuwepo.
Safari nyingine mtafurahi. Sio kufurahi, mtafurahi.
Asante sana.
Asante sana.